Amjambo, nataka niseme asante kwa wale ambao mnapokea ujumbe huu, video hii ya Dr. Wilson Swahili Channel. Namshukuru Mungu kwa ajili yenu na nampa Bwana utukufu katika kila jambo na katika kila mmoja wenu. Nasema asante kwa kushiriki video zangu, kuwatch video zangu, yani kuzitazama na kujifundisha mambo mawili matatu ambayo Mungu amenijalia kuyaweka katika kizazi hiki kuwa faida katika mioyo ya wale wanaoweza kupokea. Naitwa Dr. Wilson Tayo, na video hii ya leo nataka niwakaribishe tena kwamba Mungu wa mbingu anaweza kuwa ametengea mtu katika video hii na mtu atasaidika. Sasa leo nafundisha video ambayo imejaa uwezo, ukiifuata na kuweka mafundisho yake katika matendo, basi nina hakika kwamba Mungu wetu atatusaidia kuweza kupata kufungua milango ya baraka mingi, nafasi mbalimbali, yani kwa kizungu tunaita opportunities, nafasi mbalimbali, malango mbalimbali, video ya kusababisha umoja, video ya kulete umoja katika lile ambalo unafanya na wale ambao unafanya nao. Ni video ambayo imejaa kufungua mambo mema, mambo mema yaje kwako. Unajua unaweza ishi na unavutia mambo mabaya kila wakati. Sasa ili uweze kujaliwa maombi yako yaweze kufikiwa, basi video hii pia ni mojawapo itakayochangia mambo mema kuja kwako na watu wema pia kuja kwako. Yani wema na fadhili, Daudi akasema, vitanifuata siku zote za maisha yangu. Hilo ni jambo ambalo ni ombi la kila mmoja wetu. Wema na fadhili zikufuate. Hata mimi naomba wema na fadhili zinifuate. Sasa video hii inaweza kusababisha kwa kuitenda, kwa kuomba na kuifuata na kuiweka kwa matendo, basi aliyetuumba, aliye na uwezo, anaweza akabadili maisha yako na ukawa na ushuhuda hata kupitia kwa video hii peke yake. Kwa hivyo nawaomba Mungu awabariki. Hebu tuitazame, utahitaji nini kwa video hii? Utahitaji sukari, utahitaji sukari kwa video hii. Utahitaji chumvi. Kama Mungu akujalia upate chumvi ya mawe, nitakushauri ile chumvi ni mzuri kuliko hii. Ile chumvi ina uwezo mwingi. Yaani Mungu ndiye anaye nguvu, Mungu ndiye anaye uwezo wa kila kitu. Lakini uwezo wake pia ameuweka katika vitu mbalimbali. Kwa kadiri ya uwezo wa hizo vitu, pia kuna mambo ambayo hizo vitu vinaweza kutenda. Basi ile chumvi ya mawe ni mzuri sana kuliko hii katika video hii, kuitumia katika mafundisho ya video hii. Jambo lingine ambalo utahitaji ni glasi iliyojaa maji kama hii, itakuwa ni muhimu kwako, utahitaji. Alafu utahitaji jani hili la katikati la moyo la ndizi. Jani hili ambalo linapatikana kama bado limejikunja kwa ndizi katikati ya moyo, unakata hili jani, ndilo litakusaidia katika video hii. Kama hauna hili jani huwezi pata, basi kuna option yake, unaweza ukatafuta jani lile ambalo nimefundisha mara kadhaa, linaitwa jani la muujiza. Lile jani la muujiza ama jani la maisha, lile jani linaweza kusaidia kwa video hii. Kama kabisa kabisa huwezi pata haya majani mawili, Basi ndugu yangu, utahitaji kitu ambacho kinaitwa utahitaji kitu ambacho kinaitwa karatasi. Yaani karatasi tu ya kawaida, karatasi tu ambayo ni nyeupe na haina nini, haina mistari. Hiyo ndiyo utahitaji, na mimi naamini ya kwamba itakusaidia. Karatasi hiyo itakusaidia, maana hiyo ndiyo utahitaji. Tunaelewana jamani? Jambo lingine ambalo ni muhimu na utahitaji ni kifunguo. Utahitaji uwe na kifunguo cha nyumba kama hichi. Uwe na kifunguo cha nyumba kama hichi. Hichi ni kifunguo cha nyumba kama hichi. Sasa kifunguo hichi, ndugu yangu, kaka, dada yangu, utahitaji uwe na kifunguo cha mlango unaoitwa gate. Yaani ile mlango kubwa la kuingia katika compound yako, ndio utahitaji kifunguo hiki. La sivyo basi, kwa wale ambao hamna geti zilizo na malango kama hizo, basi utahitaji kifunguo cha kifuli cha kuingia katika chumba chako cha kuishi. Tunasema living room. Ile maeneo ambao watu wakiingia unawakaribisha, unawaambia karibu hapa, ketini. Basi kile kifuli, kifunguo chake chenye kinaingia katika maeneo hayo ndio utahitaji. Kama sio hivyo, basi pia utaweza kuhitaji kifunguo cha jikoni. Unaweza tumia kifunguo cha malango ya kuingia kwa compound, kifunguo cha malango ya kuingia katika chumba cha kuishi au katika lango la jikoni. Hizo ndio vifunguo aina tatu unaweza kutumia. Si kwamba unatumia zote tatu. Kama zote tatu ziko na vifuli, chukua kimoja tu ndio utatumia. Utahitaji kifunguo kimoja peke yake kwa hii video. Sasa kitu kingine ambao utafanya ni utafute sahani. Tafute sahani. Ile sahani ambayo utatafuta inaweza kuwa kama hii, lakini naomba kama ukipata sahani ambayo ni aina hii lakini nyeupe ambayo haina kala yoyote, haina rangi yoyote, basi itakuwa ni mzuri kutumika. Sasa utafanya nini? Kwa sahani hii utachukua lile jani ubandike namna hii. Lile jani utabandika namna hii lile jani. Sasa hili jani ni kubwa, wacha tulipunguze. Lile jani ni kubwa, wacha tulipunguze. Utachukua tu ile ambayo inafaa kama saizi kama hii, basi unaweka kwa sahani hivi. Umeona vile nimeweka. Sasa nini itafuata? Utachukua kifunguo, mwambie Baba ni asante kwa kunifanya maisha yangu kuwa baraka katika dunia hii kwa miaka nitakayoishi. Baba yangu, ninaomba kama vile nimeshika kifunguo hiki, basi ninataka kukitumia katika kufungua mambo yangu katika maisha haya. Katika neno lako ulisema utatupatia kifunguo cha ufalme, kwamba tukifunga duniani vitafungwa mbinguni, na kama tukifungua kitakuwa kimefunguliwa mbinguni. Naweka kifunguo hiki katika sehemu hii kama ishara ya kufanyia maombi, kwamba utanifanyia, utajibu maombi yangu sawasawa na maneno ya kinywa changu vile nitakavyotamka. Unaweka kifunguo hapo, alafu jambo lenye litafuata, chukua sukari. Chukua sukari, hiyo sukari utaiweka kwa kifunguo. Hakikisha kwamba inafunika hiyo kifunguo. Sukari ni mzuri. Kama unaweza kuwa hauna sukari na una asali, unaweza tumia asali badala ya sukari. Hakikisha ukiweka umefunika hapo mali kifuli iko, kifunguo iko. Alafu jambo la tatu utachukua chumvi. Nilikwambia chumvi ya mawe itakuwa ni mzuri sana, lakini kwa sababu huwezi ipata, haina budi basi unatumia hii Itakubidi utumie chumvi, lakini chumvi hiyo utafunika sukari yote. Hakikisha umefunika sukari yote, maeneo ambayo sukari iko isionekane, chumvi ndiyo ionekane juu namna hiyo. Unanielewa vile nafanya? Ili ni jambo tu ambalo nafanya na watu wanaomwamini. Wapendwa, nataka kuambia mimi ni mtu mzima. Nataka kuambia kwamba sijaingiwa na roho ya ibilisi ya kudanganya watu. Niko tu na roho wa Mungu ambaye ananiongoza kufanya haya kwa elimu ambayo nimepata na kuwaelekeza watu kwa mambo ambayo nafunuliwa rohoni, ili kwamba wakifata mambo haya, yule Mungu aliyewaumba na akawapa nafasi ya kuishi akawakutanisha na video hii, angalau wanaweza kupata mabadiliko. Maisha ni siri. Usipogundua mambo ya siri kuhusu maisha haya, unaweza kuumia miaka mingi. Unaweza kuumia, unaweza kukwama miaka mingi, unaweza kusumbuka mpaka ukatoka duniani bila chochote kufanikiwa. Ni ugundue mbinu za haki ambazo unaweza fuatana nazo, maadili yaliyoweka katika masuala ya mwanadamu uweze kuyatumia katika mambo haya, ili mambo ya kiroho yafungue mambo yako ya asili. Unanielewa wewe? Ukishaweka namna hiyo, jambo lenye litafuata ni utakunja. Utakunja ili jani, utalikunja namna hii, utalikunja namna hii. Naona utalikunja namna hii, utalikunja namna hii. Kama ni lile jani la miujiza sawa, kama ni ile karatasi ndio ulijaliwa kupata sawa, utakunja namna hii. Umeona vile nimekunja? Ni nini itafuata? Kisha kunja vile tumekunja hivi, kitu chenye utafuata ni ile maji. Nakumbuka ile maji kwa glasi, ndio hiyo. Utaingiza namna hii, utumbukize ndani yote namna hiyo. Maji yawe masafi, maji ambayo umeweka hapa yawe masafi kwa glasi safi. Alafu kile utafanya ni kwanza kuomba maombi haya na kuomba kwa maagizo na mwelekezo na kupatia. Yafanye kila ila katikati ya saa 6 usiku mpaka saa 9. Unachukua glasi, unashika, unataja majina yako matatu. Yani si matatu, mara tatu. Kama mimi naitwa Wilson, lakini ni vizuri ukifanya recipe hizi usitumie majina yako ya kwanza. Kama nikisema mahali popote ambapo unaweza pata nikisema taja majina na kuomba unielewe. Sana sana tumia jina ambalo ulipewa na mzazi. Tumia jina ambalo ulipewa na mzazi. Kama alikuita Tayo, basi tumia lile jina Tayo. Unafahamu? Iwapo ulibadilisha jina, hapo ndipo utaenda kwa lile jina ulibadilisha, kwa sababu mwanadamu ana uwezo juu ya jina. Jina halina uwezo juu ya mwanadamu. Unaweza ukakatisha jina ama ukawekea jina na likakubalika katika ulimwengu wa roho. Watu hawajiiti wenyewe, ila mamlaka huwatamka. So kama mzazi alikutamka akakupa jina na ulilikataa kwa mamlaka ya kiroho, pia ukalitamka, ukaliondoa, ukaweka lingine, kama Jabez alipokuwa anaumia, alikataa kuhuzunika na kuumia. Jina alilopewa la uchungu akalikataa, na hilo jina alipewa na mamake tu wakati ambapo alikuwa na mimba yake, alikuwa anapitia hali ngumu, akamwambia yeye ataitwa uchungu ama huzuni. Sasa yule jamaa alikataa lile jina, na baadaye Mungu akamlingana kwa maneno ya kinywa chake, sala yake ikasikika na jamaa akakubalika.
Omba usiku wa manane, sema yale ambao unataka uyaseme, fungua malango yako, omba Mungu akujalie uwe kielelezo, uwe msaada, uwe wa faida. Unaweza kuwa unaenda kanisa na wewe unapungukiwa matoleo, hata utoi chochote, una lolote, watu wakipitisha vikapu vya sadaka huna. Mwambie Mungu akuondolee hiyo aibu. Iwapo wewe ni wale wa kuoa na wanawake wanaenda, unaoa wanaenda, mwambie Mungu akuondolee aibu. Iwapo wewe ni mtu ambaye hela hazikai mkononi, kila ukizipata matatizo yanatokea, mlango mbaya umefunguliwa, mwambie Bwana akuondolee maumivu hayo, akupatie amani katika maeneo yale. Kile inamaanisha ni kwamba matamanio ya moyo wako, Marko 11 mstari ule wa 24, chochote ambacho unatamani, kama mkisali mkiomba, aminini kwamba mumepata, nayo itakuwa yenu. Sasa fanya vile, mtu wa Mungu, alafu uweke maji yale. Siku ya pili inuka tena usiku na bidii yako yote, fanya vile kwa yale maji yale yale, usiutengeneze mengine, yale yale ulipoomba nayo weka kwa draw mahali. Alafu utaomba nayo siku ya pili tena, siku ya tatu pia fanya vile vile, tangaza maneno ya baraka, fungua milango, mwambie Mungu akusaidie ukitumia recipe hii. Wachana wale wanasema kando na Yesu ukitumia chochote wewe sijui umepotea, wewe sijui umekuwa namna gani. Elimu hii ya Kikristo, ya maadili ya Kikristo, Ukristo si kiroho. Nataka niwajulishe, mtu kuwa Mkristo si kwamba ni mtu wa rohoni. Mambo ya rohoni yanagunduliwa na kuaminiwa na watu waliojaliwa rohoni. Watu wa dini hawawezi kuelewa mambo haya, kwa sababu mara nyingi watu wa dini wanatembea kwa sheria za kidini na wao ni watu wa mwili. Na maandiko inasema mtu aliye namna hiyo hawezi kuelewa mambo ya rohoni, kwa vile mambo ya rohoni yanataka kueleweka kiroho. Na kwamba ni Mkristo si kwamba ni rohoni, kwamba ni Muislamu si kwamba wewe ni mtu wa rohoni, kwamba ni Mbudo wewe si kwamba ni mtu wa rohoni, kwamba ni mtu wa traditional si kwamba ni mtu wa rohoni, wala Myahudi si kwamba ni mtu wa rohoni. Mtu wa rohoni ni mtu tofauti sana. Yaani kwa kizungu nasema spirituality is not religiosity. You can be a Christian, but you are not a spiritual person. There are many pastors who are doing pastoral in the churches out of selection and out of appointed. Leadership in appoint inasema huyu ndiye atatusimamia, ndiye atakuwa mchungaji. Na watu wanapiga kura na watu wanaanza kuchukua Biblia wakimwagiwa mafuta, wakiomba, wakiendelea, na inakubalika. Lakini si kwamba ni mtu wa rohoni. Mtu wa rohoni ni Mungu mwenyewe anakufanya kuwa mtu wa rohoni. Ni wewe unaweza kujitahidi ukawa spiritual person. Sasa kama haya mambo nakufundisha, haya ni miondoko ya rohoni inayotumika na mambo ya asili. Unatumia vitu vinavyoonekana kuona upande wa rohoni, utasaidika nini na hicho kitu? Na si kwamba kila ukienda upande wa rohoni kusaidika na vitu vinavyoonekana ni kwamba unafanya adui, unamtukuza adui, unatumia mbinu za adui, ati unamtukuza shetani. Hapana. Mtu wa Mungu, amini Mungu, amini Yesu, amini na umuombe. Ukitumia recipe hii, Mungu atakusaidia. Milango itafunguka na baraka nyingi zitaongezeka kwako. Na kuombea wema na fadhili zikufuate siku zote za maisha yako. Watu wa Tanzania, WhatsApp yenu imefunguliwa. Grupu ya Tanzania inaitwa Global Solution for All Mankind Tanzania. Mmefunguliwa na miongoni mwa wenzenu. Kwa hivyo nataka mtume namba zenu kwangu ili ni forward kwake aweze kuwa add, ama mimi mwenyewe pia niweze kuwa add pale, kwa sababu mimi ni administrator pia pale. Kwa hivyo nitakusaidia ujiunge pale. Wale ambao mko na hiyo nia kujua Global Solution, hii program hii ile naongea nanyi kwa video, vile naweza kuwasaidia, vile naweza kuwa karibu sana na nyinyi, vile tunaweza kusaidiana katika masemina na katika mikutano mbalimbali na masuala ya kutatua maishani. Basi nawatangazia habari njema, WhatsApp group yenu iko tayari na mnaweza kuitumia kujiunga ili mpate kukutana katika WhatsApp ile na mpange mambo vile mnaweza kupata msaada wa Mungu. Baada ya kuomba na hii kwa siku 3, itakubidi uondoe kifunguo kile, alafu uende ukirudisha mali kilikuwa. Alafu lile tawi, jani lile livunjevunje vipande, uliondoe kama ni karatasi limeyeyuka, kama ni jani livunjevunje vipande, limwage pamoja na maji katika maji yako ya kuoga. Kaoge yale maji. Ukimaliza kuoga, shukuru Mungu umeshamaliza, na kuhakikishia kwamba hiyo ni mbinu moja pia ambayo Mungu anaweza akafanya makubwa katika maisha yako. Daudi akasema, nilipokuwa kijana, sasa ni mzee, sijaiona mwenye haki akiachwa, wala watoto wake wakiombaomba mkate. Ni yeye yule aliyesema, wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwake Bwana, niutazame uzuri wake. Bwana akusaidie litimie hilo kwako. Bwana akutetee, hiyo lifanyike kwako la faida. Mungu aonekane maishani mwako. Asante kwa kila jambo. Asante watu wa Tanzania, watu wa Uganda, watu wa Zambia, watu wa Kenya, watu wa nchi mbalimbali ambao mnatazama Dr. Wilson Swahili Channel. Mungu wa mbingu awape neema na kutananyi kwa tamanio na viwango vya imani mlio nayo katika yeye. Asante, tukutane kwa video ingine. Mungu awabariki.